إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika darsa ya Bulughul Maram, tukiangalia ahadith ambazo amezikusanya Alhafidhu Ibn Hajar al-Asqalani Ash-Shafi'i rahimahullah katika hichi kitabu, na ni zile ahadith ambazo zimepangwa katika milango ya kifiqhi. Leo insha Allah tutaiangalia hadithi ya 22 katika hichi kitabu, na ni mwanzo wa mlango wa izalatun najasa, kuondoa najisi. Shekhe ameanza na hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na pombe kuigeuza siki. Mtume akasema hapana, haifai. Sasa tamko la hadithi lilivyokuja katika Bulughul Marami ni kama ifuatavyo. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khamri tutakhadhu khalla faqal la, akhrajahu Muslimu wa Tirmidhi wa qala hasanun sahih. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas ibn Malik mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas anasema suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anil khamri, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na pombe, tutakhadhu khalla, kwamba je, kuna uwezekano pombe kuigeuza siki, kwa maana kuitia baadhi ya vitu au kuitoa sehemu fulani ukaiweka labda juani, au kuitoa juani ukaiweka kivulini, yani kufanya vitu ambavyo vitaigeuza kuwa ni siki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hapana, kwa maana hilo haliruhusiwi. Hii ni hadithi ambayo ameitoa Imam Muslim, ni hadithi ya 1983 katika Sahihi Muslim, na ni hadithi ya 1294 katika Sunanu Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi amesema ni hadith hasan sahih.
Tukija katika kipengele cha pili kuangalia ziadat, riwaya mbalimbali za hizi hadithi na kama kuna hadithi mushabiha zinazofanana na hizi katika maudhui. Katika riwaya ya Muslim pia imekuja hadithi hiyo ya Anas ibn Malik, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume. Yani taban riwaya iliyokuja katika Bulughul Maram kwamba aliulizwa mtume, suila nabii. Riwaya iliyokuja katika Sahih Muslim imekuja Anas anna nabii, hakika mtume aliulizwa, yani imekuja anna nabii sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni tofauti ndogo ndogo, lakini wasomi wa hadithi hupenda sana kukinukuu kitu kama kilivyo. Ni jambo la msingi. Hata unakumbuka katika moja kati ya madua ya kulala nayo usiku, Mtume alivyosema kati ya tofauti kati ya neno nabii na rasul, Mtume alilitumia moja. Kwa hiyo sahaba alibadilisha, badala nabii akasema rasul, au badala rasuli akasema nabii. Mtume akamuelekeza vile vile, kwa maana kwamba haifai kubadilisha neno ambalo alimekuja katika hadithi. Katika riwaya Imam Tirmidhi ndio imekuja hivyo, suila nabii sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume, ayutakhadhu lkhamru khallan, pombe inaweza ikageuzwa siki? Mtume akasema la, haipai. Haifai. Katika riwaya Imam Muslim tutakhadh, katika riwaya Tirmidhi yutakhadhu. Kwa maana utakuja kuona katika faida za kilugha kwamba neno khamru, alkhamru yudhakaru wa yuannathu, linapewa dhamiri za kiume na dhamiri za kike pia. Ndio maana sehemu nyingine kitendo kimeanza na te, tutakhadhu, kwa maana hili neno ni muannath la kike, na sehemu nyingine kitendo kimeanza na ye, yutakhadhu, kwa maana ni neno mudhakkar. Al-Imam Abul Barakat Ibn Taymiyyah katika Muntaka al-Akhbari ameleta hadithi tatu zingine. Baada ya kuitaja hadithi hii, ameleta tatu zingine kuhusiana na maudhui hii ya pombe kuigeuza kuwa ni siki. Sasa tuzisome hizo ili upate mwanga zaidi, mpenzi mtazamaji wetu. Hadithi ya kwanza ambayo ameileta baada ya hii ambayo tumeisoma, ameleta hadithi zingine tatu, ikiwemo ya kwanza ikisema an Anasin anna Aba Talha sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an aitamin warithu khamra. Abu Talha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mayatima. Kuna mayatima walirithi pombe, yani mzazi wao alikufa, miongoni mwa mali alizoacha ni pombe. Kwa mayatima wakarithi pombe. Sasa Abu Talha akamuuliza Mtume, nini hatima ya hawa mayatima, mali pekee waliorithi ni pombe? Mtume akasema ahariqha, imwage. Pamoja na kuwa ni mali ya yatima, lakini pombe haifai, si mali kisheria. Kwa hiyo Mtume akamwambia imwage. Hakuna dharura hapo kwamba ni mayatima hawana kitu. Mtume akasema ahariqha, imwage. Qal, akasema Abu Talha baada ya kuambiwa kwamba aimwage ile pombe ambayo wamerithi mayatima, Abu Talha akasema afala naj'aluha khalla, hatuwezi kuigeuza kuwa ni siki? Unaonaje tukiigeuza kuwa ni siki? Mtume akasema la, hapana, yaani haiwezekani, haiwezekani. Hii ni riwaya ambayo ameipokea Imam Ahmadi na Imamu Tirmidhi rahimahumullah. Hadithi nyingine ambayo ameileta Ibn Taymiyyah Abul Barakat katika Muntaka al-Akhbar na kushereheshwa na al-Imamu Shaukani katika Nailul Autar kuhusiana na pombe kuigeuza siki na makatazo ya sheria katika hilo, ni hadith kutoka kwa Abi Saidi Al-Khudri radhiallahu anhu, anasema qulna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulimwambia Mtume, lamma hurrimatil khamru, ilipoharamishwa pombe, tulimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna indana khamran liyatimin lana, sisi tuna pombe inamilikiwa na yatima wetu, mali ya yatima pombe.
Mtume faamarana faaharaqnaha, Mtume akatuamrisha tukaimwaga. Angalia uharamu wa pombe, angalia kuto kuruhusiwa pombe kuigeuza ikawa siki watu waitumie, kuiondoa makali yake haifai. Kinachotakiwa ni kuiteketeza tu. Mtume hakuangalia eti ni mali ya yatima. Alichoangalia yeye kwamba pombe ni haram na hakuna namna ya kuifanya kuwa ni halali, hata kama inamilikiwa na watu madhaifu, watu wenye shida kama mayatima. Hii ni riwaya ambayo ameipokea Imam Ahmad pia. Hadithi nyingine ni hadithi ya Anas. Anas anasema anna yatiman kana fi hujri Abi Talha, kuna yatima alikuwa katika malezi ya Abu Talha. Kuna yatima alikuwa chini ya malezi ya Baba Talha. Fashtara lahu khamran, akamnunulia pombe. Pombe akanunuliwa yule yatima, ikawa ni sehemu ya vitu anavyovimiliki. Na hii ilikuwa ni kabla ya makatazo, kabla haijakatazwa pombe, wakati huo ilikuwa ni halali tu kutumika. Kwa hiyo Abu Talha akamnunulia yatima yule pombe. Falamma hurrimat, ilipokuja haramishwa pombe sasa, ilipokuja kuharamishwa na Allah tabaraka wa taala, saala nabiya sallallahu alaihi wasallam, Baba Talha akamuuliza Mtume kuhusiana na hatma ya pombe ya yule yatima, na sasa hivi imeshaharamishwa, tunaifanya vipi? Kwa hiyo akamuuliza, atutakhadhu khallan, kuna uwezekano wa kugeuzwa siki? Mtume akasema la, hapana, hakuna uwezekano wa pombe kuigeuza kuwa ni siki. Na hii ni riwaya ya Alimamu Ahmad na Ad-Daru Qutni rahimahumallah. Na kwa urefu hizi riwayat na sherehe zake utazipata katika Nailul Autar, Kitabul Ashriba, Babun Nahyi an Takhlilil Khamri, makatazo ya pombe kuigeuza kuwa ni siki. Kwa hiyo hizi ni riwaya mbalimbali na matamko mbalimbali ya hii hadithi, hadithi ambayo Alhafidhu Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chetu tunachokisoma cha Bulugh ameileta katika mlango wa najasa, yeye akiashiria kwamba pombe ni najis kama ulivyo msimamo wa Kishafi na wengine, na hilo inshallah tutalizungumzia kwa urefu katika kipindi hichi na labda kinachofuata insha Allah tabaraka wa taala. Sasa tuangalie uchambuzi wa lugha kidogo, tuangalie al-abhathu al-arabia, chambuzi mbalimbali za lugha au sherehe ya maneno yale ambayo kidogo ni magumu, sharhul kalimati au maani al-mufradati. Neno khamru, al-khamru ni neno kwa maana ya pombe. Tuliangalie kwa urefu zaidi taarifu yake, na inshallah twende mapumziko, tukirudi tuanze kulisherehesha neno al-khamr. Allah akulipe kheri na endelea kuwa nasi.
إلهي